Karibu ni wasaa wa habari za biashara na uchumi. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa William Lukuvi amesema serikali imeanza kuangalia upya viwango vya kodi kwa wapangaji wa Shirika la Nyumba la Taifa NHC. Uamuzi huo unalenga kupunguza malalamiko yanayotokana na kupanda kwa gharama za upangaji kwenye nyumba za shirika hilo nchini. Taarifa zaidi na Mbonea Helman.
Sasa kuna malalamiko mengi sana, watu wanalalamika viwango vya kodi havijulikani formula yake, kwa nini vinapanda sana kwenye nyumba hizi ambazo zimekuwepo na zimetaifishwa.
Ziara ya waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi katika shirika la nyumba la taifa mkoani Tanga. Mara baada ya kumaliza kusalimiana na wafanyakazi, meneja wa shirika hilo mkoa wa Tanga, Isaya Mshamba, akasoma taarifa ya shirika hilo.
Kuanzia Julai 2015 hadi Disemba hii 2015, mkoa umeweza kukusanya kiasi cha shilingi milioni 732 na 87,588 na senti 51, ambayo ni karibu asilimia 50.
Baada ya kupokea taarifa, Waziri Lukuvi akaanza kudodosa kiwango wanachotozwa wapangaji wa nyumba za shirika hilo.
Mpangaji, yani mpangaji analipa kodi shilingi ngapi
Analipa shilingi kwa chini kabisa analipa shilingi 48,000 Kwa mwezi.
kwa mwezi? Kuna nyumba hapa inapangishwa shilingi 48,000.
Ndio, magorofa ya Chumbageni.
Alafu wa juu kabisa.
Wa juu kabisa analipa kwenye 350,000.
Waziri Lukuvi anasema shirika hilo ndio pekee lilopewa kazi ya kujenga nyumba nchini, kutoa huduma ya gharama nafuu kwa wananchi.
Kwa hiyo la kwanza ni kuangalia upya juu ya viwango vya upangishaji wa nyumba za National Housing. Maana nyie sio shirika, ni shirika la biashara kwa sheria, lakini mna huduma. Nyumba hizi zilitaifishwa ili Watanzania wa kawaida wawe na nafasi ya kukaa maeneo ya mijini na maeneo ambayo zamani walikuwa hawana fursa ya kukaa.
Ziara ya Lukuvi katika shirika hilo inalenga kushughulikia malalamiko ya wapangaji katika maeneo mbalimbali nchini wanaolalamikia kupanda kwa gharama za upangaji. Mbona Herman, Star TV, Tanga.